Kazi ya kumtumikia Mungu ni kazi ya heshima sana, na jamii yetu ina imani na matarajio makubwa sana kutoka kwenu viongozi wa dini. Na kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza kwa wajibu huo mkubwa mlio nao, na ninawaomba muendelee kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kwa uthabiti, kwa uhodari na moyo wa upendo. Katika ulimwengu tunaoishi leo, limezuka wimbi la baadhi ya viongozi wa dini kuenenda isivyo wito wao. Baadhi wamekuwa na tamaa ya kujilimbikizia mali isivyo halali au uchu wa madaraka, na hivyo kusababisha mafarakano ndani ya nyumba za ibada. Basi mkumbuke Mtume Petro. Naamini waumini wa AICT ni wazuri sana kwa kusoma maandiko matakatifu. Petro wa kwanza sura ile ya 5 aya ya 2 mpaka ya 3 inawaasa viongozi wa kanisa kulichunga kundi la Mungu na kulisimamia kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kwa kujifanya mabwana juu ya watu, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Hivyo naomba kuwatia moyo mfanye kazi hii kwa bidii, kwa unyenyekevu na uaminifu, mkijua ya kuwa siku moja mtapata thawabu kwa Mungu aliyewaweka kumtumikia.
Kazi hii ina sehemu kubwa ya kuvunjwa moyo. Watu ni rahisi sana kulaumu, rahisi sana kutupa lawama, na kwa sababu hiyo wasiposaidiwa wanavunjika moyo, wanavunjika moyo, wanakutana na changamoto mbalimbali kubwa ambazo wasipokuwa na watu wa kuwasaidia katika haya, kuwatia moyo, wanavunjika moyo na ni rahisi sana. Wajibu wa tatu wa Mkristo ni sawa sawa na ule wajibu wa tatu wa askofu, ni kuwaombea. Sasa kuombeana ni swala linalotegemeana. Askofu anaomba kwa ajili ya Wakristo, lakini na wao pia vile vile Wakristo wanatakiwa kuomba kwa ajili ya askofu, kwa ajili ya mtumishi wa Bwana, kumwombea, Mungu amtie moyo, Mungu amsaidie, asimame pamoja na yeye katika changamoto ambazo anazipitia katika maisha yake. Tunapiga magoti, tunaomba mbele za Bwana na kumlilia Bwana ili kusudi aweze kumsaidia huyu mtumishi wa Bwana kufanya kazi ya Mungu. Na hiyo ndio wajibu wetu tulio nao sisi, kuwasikiliza.
Kwa vile serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan inapenda Watanzania waishi kwa haki, waishi kwa amani na maisha ya furaha na maendeleo katika taifa letu. Niwaombe wachungaji wenzangu tushirikiane katika kuhubiri na kufundisha kwa usahihi Injili ya Yesu Kristo na wala sio injili nyingine. Ninafahamu, tunaelewa wasomaji wa Biblia, ni injili pekee ya Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo iliyo na nguvu ya kumbadilisha mtu ndani ya moyo na nje na kuwa raia mwema, na hivyo tutakuwa tumeisaidia sana serikali inayopambana na wahalifu na waovu katika taifa letu. Tuhubirini ili watu wawe wafuasi waaminifu wa Bwana wetu Yesu Kristo na wala si wafuasi wetu pekee. Aidha, nitashirikiana na serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kujenga Ustawi wa taifa letu. Niendelee kutoa rai kwa baadhi ya wazazi walio na watoto kuwapeleka watoto wao shule. Hivi karibuni tumeshuhudia mkuu wa wilaya mmoja usiku anatembea msako wa nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuhakikisha wazazi wanawapeleka watoto shuleni. Kwa hivyo niendelee kuwahimiza baadhi ya wazazi na walezi wa Tanzania kwa ajili ya kuona umuhimu wa elimu kwa watoto wao, kwani tunatambua ya kuwa elimu ni ufunguo wa maisha yao.